A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya salam na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza na kusoma herufi shin, na herufi hii itakwenda kutufundisha namna ya kufungua mambo yote yaliyojifunga katika maisha yetu. Nenda kafungue mambo yako yaliyojifunga, kheri zako zote zilizojifunga, uzito wote uliojaa katika mwili wako nenda kaufanye kuwa mwepesi. Lakini pia riziki zako zilizojifunga nenda kazifungue zipate kuwa ni zenye kupatikana. Walillahi alhamdu. Tukiwa tunaendelea kwenda kusoma darasa letu hili, basi kwanza kabisa na kuomba ubonyeze alama ya kusubscribe, lakini pia kulike pamoja na kucomment, usisahau katika hilo. Lakini pia biidhnillahi alkarim, kwa wale wote ambao bado wanaendelea kufuatilia darasa letu na bado mpaka sasa hawajapata vile vitabu vyetu, tunawashauri vitabu vyetu bado vinapatikana. Ni vitabu ambavyo vimeelezea majina ya Mwenyezi Mungu, majina 30 muhimu kabisa yaliyochaguliwa special kwa ajili ya kukuondolea matatizo mbalimbali, shida, dhiki pamoja na maradhi. Vitabu vile vinapatikana kwa swadaka ya shilingi 10,000. Utatuma katika namba zetu za Tigo Pesa ama M-Pesa. Lakini pia baada ya kumaliza kutuma utatuma 11,000 na kadhalika. Utatutumia message katika WhatsApp ili tupate kukutumia kile kitabu, iwe ni sadaqatun jaria ambayo wewe utakayekwenda kuitumia. Lengo ni kwamba ufaidike nasi tuweze kufaidika na thawabu za kile utakachokitumia. Walillahi alhamdu. Insha Allah, kwa yoyote ambaye atakayefanikiwa kupata kitabu hicho, basi tunamuomba asifanye uzembe katika kukisoma, kwa sababu kitabu kile kimesheheni mazuri mengi, kimesheheni faida nyingi ambayo itakayekwenda kukufundisha na kukuletea kheri na baraka katika maisha yako ya kujitibia mwenyewe. Lakini pia niseme kwamba vile vile tunaendelea na darasa letu, lakini tukiwa tunazidi kuendelea na darasa letu, vile vile ninaomba nikwambieni kwamba walillahi alhamdu, kwa wale wote ambao wamekuwa wakiona maalimu amekuwa mvivu siku hizi, nimepata baadhi ya message katika simu yangu kwamba ustazi umekuwa mvivu siku hizi, hautupi darasa kwa wakati. Naomba tu nizidi kukuombeni radhi kila siku, kwa sababu mambo yanazidi kuchanganya, mambo yanazidi kupandana. Kwa kifupi, mambo yanapandana, yanakuwa mengi, lakini insha Allah hatuachi kufundisha darsa. Tukipata nafasi zilizokuwa nzuri, tunaendelea kukimbiza darasa letu kila siku. Maudhui za kufundisha ziko nyingi, lakini maudhui nyingi zinatakiwa zifundishwe kwa njia za video, na kwa sasa bado tupo katika maandalizi ya namna gani tunaweza kufanya ili mradi tuendelee kukuleteeni maudhui zetu za video mbalimbali. Walillahi alhamdu. Sasa tuende tukaendelee na darasa letu la herufi shin, ambayo herufi hii ina uwezo mkubwa wa kwenda kufungua kheri zako. Mambo yote ya kheri itakwenda kukufungulia, lakini pia kukufanyia uwepesi katika mambo yako, lakini pia kukufungulia riziki zako zilizokuwa zimefungwa kwa kutumia herufi shin. Maelekezo ni kwamba kwanza kabisa utachukua udhu, uhakikishe unakuwa safi kabisa, lakini nguo zako ziwe katika hali ya tahara.
Hakikisha nguo zako zinakuwa safi na salama, zisiwe zina najisi, lakini pia upate udhu uliokamilika. Baada ya kukamilika katika suala lako la udhu, basi utaingia nyumbani kwako ama msikitini popote pale, kisha utaswali rakaa mbili, rakaatain. Ukishaswali zile rakaa mbili, nikiwa na maana katika rakaa ya kwanza utasoma Alam Nashrah saba, yani bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Hapa ndipo utakwenda kutulia na kuisoma mara tatu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tena fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mara ya tatu, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kisha baada ya hapo tamalizia fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Umemaliza. Utaenda tena Alam Nashrah nyingine, Alam Nashrah nyingine mpaka zitimie saba. Lakini hakikisha ukifika fa inna ma'al usri yusra utairudia mara tatu, yani ile fa inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito pana uwepesi. Hiyo utairudia mara tatu, kisha utamaliza fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Utaisoma hiyo sura katika rakaa ya kwanza mara saba. Kisha baada ya hapo katika rakaa ya pili utakwenda kusoma Ayatul Kursi ambaye inasomwa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Hii ndiyo Ayatul Kursi. Aya hii Ayatul Kursi utaisoma na yenyewe mara saba. Kwa utairudia tena, utairudia tena mpaka kutimiza mara saba. Baada ya hapo sura hizi Ayatul Kursi pamoja na ile Alam Nashrah zitakuwa zimekamilika. Ile sijida ya mwisho, wakati unakwenda kusujudu sijida ya mwisho, basi pale pale utamueleza Mungu matatizo yanayokusibu. Mueleze Mwenyezi Mungu na kinachokusibu ni katika ufunguzi wa riziki. Utamwambia Mungu, ya Rabbi, nifungulie riziki yangu. Sema maneno haya haya ninayokuambia mimi. Ya Rabbi, nifungulie riziki yangu. Ya Rabbi, nifanyie uwepesi katika kila lenye zito katika upande wangu. Ya Rabbi, nibainishie kheri yangu, uniwekee wazi kheri zangu, uniwekee ndani ya mwili wangu kheri zangu. Ya Rabbi, nataka unifungue mwili wangu uwe safi na salama. Sema maneno haya sambamba na kuongeza maneno mengi ambayo unayoyatarajia katika maisha yako. Basi baada ya hapo ukishatulia sasa, utatulia pale kitako au kikao, kisha utaanza kusoma majina haya ya Mwenyezi Mungu. Utasema ya Hamid ya Aziz, ya Hamid ya Aziz, mpaka ufikishe idadi ya 360. Idadi ya 360. Ya Hamid ya Aziz ya Hamid ya Aziz ya Hamid ya Aziz ya Hamid ya Aziz mara 360. Kisha ukishamaliza hapo, basi kitakachofanyika ni kwamba utaandika herufi hii ya shini katika karatasi yako tena, utaiandika tena mara 360. Baada ya kusoma ile 360 ya Hamid, utachukua karatasi yako utaandika shini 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 zikiwa zinafika 360, utaandika katika karatasi au ukipenda utaandika katika sahani nyeupe, lakini kwa kutumia wino wa zaafarani. Kisha iwe umeandika kwenye sahani au kwenye karatasi, ni lazima utie maji, yani kuifutia ile ulichokiandika, uweke maji ili upate ule wino ukiwa umejichanganya. Kisha maji haya utajimwagia katika mwili wako. Maji haya utajimwagia katika mwili wako asubuhi na jioni. Asubuhi wakati unatoka kwenda katika shughuli zako, na jioni wakati umerudi katika shughuli zako ndo unakwenda kulala. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, lakini pia hii dua ya Hamid ya Aziz utakuwa unaifanya kwa muda wa siku 7. Muda wowote ule utakaopenda wewe, unakuwa na tasbihi yako unafanya kwa muda wa 7 days. Baada ya kuyafanya hayo kwa uwezo wa Allah, basi ikiwa utapenda kuendelea endelea, na ikiwa utapenda kuishia hapo ishia hapo. Kuwa na subira, subiri uone maajabu ya Allah katika maombi ambayo umekuwa ni mwenye kumuomba katika hicho ulichokikusudia. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi, ewe Mtume waambie waja wangu, wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu wanapotaka kukuuliza, aidha wanapokuuliza anni, kuhusu mimi Mola wao, basi waambie waja wangu, fa inni qarib, hakika mimi nipo karibu, ujibu da'awata da'i idha da'ani, ninajibu dua ya wenye kuniomba wanapokuwa wananiomba. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu yupo karibu nasi na anajibu dua za mwenye kumuomba anapokuwa anamuomba. Sasa biidhnillahi alkarim, nachokuomba ni kwamba ifanyie kazi hii herufi shin, nenda kaimwagie katika mwili wako, ama ipake katika mwili wako kama mafuta, ama kujimwagia katika mwili wako asubuhi na usiku. Lakini sambamba utakuwa unaisoma ile ya Hamid ya Aziz kwa muda wowote unaotaka wewe, angalau isipungue 360, japo zaidi ya hapo sio mbaya. Kwa kuyafanya haya kwa uwezo wa Allah, mambo yako yataenda kutakasika, utakuwa umefungua kheri ambazo zilikuwa zikujie wewe zikashindwa kukufikia, utazifungua na utazisogeza pamoja na kuzileta. Lakini pia mambo yako yaliyokuwa mazito utayafanya kuwa mepesi, lakini pia riziki zako zilizokuwa zimefunga utakwenda kuzirejesha riziki zako na kufanya kuwa nyepesi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu muhimu ambayo tunakusudia wewe uweze kuifanya na iweze kukusaidia katika maisha yako. Insha Allah, kufikia hapo niseme tu kwamba kwa wale wote ambao watakaokuwa wanatamani kujua namba zetu za simu kwa ajili ya kututafuta kwa ushauri mbalimbali, basi naomba utatutafuta kwa nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Lakini pia nikumbushe jambo la nusra. Wale ambao wanahitaji nusra, wale ambao wanahitaji nusra, walillahi alhamdu, tunaomba tutoe nafasi kwa wanaohitaji nusra. Kama wewe ni mwanamke unahitaji ndoa, kama wewe ni mwanamme pia unahitaji ndoa, aidha mke wa pili, basi tunakuomba insha Allah, sisi tunapatikana kwa namba zetu hizo, na endapo unahitaji mke wa kuoa njoo uongee nasi, endapo unahitaji mume wa kukuoa njoo uzungumze nasi. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi tuna zaidi ya ndoa 40 ambazo tumezifungisha, na naamini wale ambao wameolewa kupitia chaneli yetu wanalithibitisha hilo, na waliooa kupitia chaneli yetu wanalithibitisha hilo.
Na naomba inshallah katika comment, yule ambaye amepata ndoa kupitia chaneli yetu asiache kucomment na kuashiria kwamba yeye ni mmojawapo katika watu waliopata ndoa kupitia chaneli yetu. Na kama kuna mtu aliolewa a comment, na kama kuna mtu alioa a comment, asione aibu na wala asiogope, ili kuwafahamisha watu kwamba chaneli yetu imefanya mambo makubwa ambayo ndiyo Mungu anayataka zaidi, ili mradi na wewe upate kuja kwa kuamini kwamba utapata nusra ya ndoa. Lakini pia niseme kwamba nusra ya ndoa haina gharama yoyote kwa upande wangu mimi. Usiamini na ukafikiri kwamba ukija kwangu mimi nitakwambia lazima utoe gharama fulani ndio tukupe nusra. Hapana, nusra za ndoa unaozeshwa free, yani wewe utatoa mahari tu ya kumwoa mkeo, au wewe mwanamke utapewa mahari. Lakini endapo utapenda mwenyewe kusema ustadhi aliyelisababisha hili, nami acha nimchangie chochote katika bando, basi si vibaya, unaruhusiwa, lakini pia haulazimishwi. Walillahi alhamdu, tumeozesha watu kutoka mpaka nje katika nchi zetu za Tanzania, mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba wanaohitaji nusra za ndoa watutafute kwa namba hii tuweze kuwafanyia mchakato wa nusra za ndoa. Inshallah, ulikuwa nami ndugu yako al-Ustadh Muhammad Kundia al-maruf kama Uncle K At-Turiyu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.